Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hii ni AJ Online TV. Kama bado ulikuja subscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia. Watu wenye ulemavu wanaojishughulisha na udereva wa bajaji pamoja na pikipiki maarufu kama bodaboda jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Ilala wameandamana hadi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala kwa ajili ya kupinga agizo la waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa la kuruhusu bajaji za wasiokuwa na ulemavu kuingia katikati ya mji. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala ameweza kuzungumza na madereva hao wenye ulemavu na kuwataka kuwa na subira na kuweza kuhakikishia kwamba jambo hilo halitowezekana, kwani tamko hilo limeweza kuleta sintofahamu kwa madereva hao wa bajaji pamoja na pikipiki wenye ulemavu.
Mtakumbuka palitokea tatizo baada ya tamko kwamba bodaboda wasiingie mjini. Nilikaa nikaona kwamba nitengue lile, lakini jambo la nani aingie, wakae wapi, wasipange serikali, wapange wenyewe. Kwa hiyo katika utawala bora, wilaya ya Ilala ina mkuu wake wa wilaya. Mimi ni mkuu wa mkoa ninaongoza wilaya 5. Na kabla hapo bodaboda wenyewe waliniambia tuanze na wilaya moja ya majaribio, halafu baada ya hapo zitafuata wilaya zingine. Kwa hiyo niliwakubalia, nikawaambia tuwahusishe na wadau wengine wote, LATRA, polisi, walemavu na wadau wote watumiaji wa barabara. Nashukuru mkuu wa wilaya ya Ilala alifanya kazi hiyo vizuri sana, aliwashirikisha wote. Na mimi mkazo wangu ulikuwa serikali isifike mahali ikashinikiza. Sasa baada ya jana ni mapokeo, na wasiotutakia mema wakati mwingine hutengeneza habari zao. Kwa hiyo jana badala ya kueleza kwamba kuanzia sasa bodaboda wameratibiwa, wana vituo vyao, lakini ikaambiwa kuanzia leo kesho bodaboda hakuna kuingia. Lakini hawakufanya kazi ya kusema kuna vituo vingapi, hawakutaka kueleza kwamba uamuzi ule umetolewa na nani. Na ndio maana leo ukisema tamko lile lililotolewa lilitolewa na nani, maana mtu kakaa kwenye mtandao kasema kuanzia kesho ni marufuku bodaboda kuingia, lakini mtu huyo angemuona mkuu wa wilaya, angemuona mkurugenzi, angemuona mzee Malecha, angemuona mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, ingekuwa vizuri zaidi wangelisema wenyewe kwa nini wamefikia hapo na makubaliano hayo ni ya kwao wao. Sasa mimi niseme hivi, haya mlioyasema kwa niaba ya serikali, na mimi naomba niwashawishi tusimlaumu waziri. Mimi waziri alichoniambia anataka ajiridhishe maelezo sasa rasmi ya jambo hili, na mimi niwashawishi. Na hata hapa mliona nilikuwa nampigia simu wakati wewe unaongea, akasema basi naomba na mimi nipate maelezo, maana kila mmoja ameyapata kwenye mtandao. Kwa hiyo nataka niseme hata leo bungeni nimemsikia mtu aliibuka na hoja akaulizwa, hivi wewe unaongelea habari ambazo umesema umeziona kwenye mtandao, sisi tulihisi huko Dar es Salaam na hapo unaongelea ukiwa na ushahidi, kumbe na wewe habari hizi umezisoma kwenye. Mimi kama mkuu wa mkoa, waziri wa TAMISEMI ni bosi wangu, ni bosi wangu. Maana yake ni kwamba mimi ni kumpa maelezo ya kutosha. Naomba muwe wavumilivu, leo na kesho mimi nitakuwa nimepata jibu zuri. Niwashawishi sana, niwaombe sana, kama ambavyo tumepita katika matatizo makubwa, niwaombe, kwa sababu mpango huu Dhana yake ni nini? Kwanza, zamani mjini walikuwepo hawa ndugu zetu, lakini baada ya kwamba wote wameruhusiwa, hawa hawawezi kushindana na wenzao. Kwa hiyo na sisi tukasema sawa. Na mimi siku wakati natatua tatizo lao la vibanda la kupangwa, wakaniambia tumekusikia jana unasema umetoa miezi 3, mbona mingi, tutakufa na njaa sisi? Na alisema Malecha, alisema ndugu yangu huyo hapa. Nikasema naomba muwe wavumilivu ili tukitoka tusije tukarudi kwenye changamoto. Niwashukuru kwa uvumilivu wenu. Na hapa tulipokuwa tumefikia, mimi naamini tu kwamba nitamshawishi Mheshimiwa Waziri, nimpe maelezo kwa maandishi, na nafikiri atafika mahali atatuelewa. Kwao niwaombe sana wale mliosema kwamba mtakaa hapa mpaka waziri aje, niliogopa kidogo, ndio maana nikampigia simu akaniambia naomba jambo hilo lishughulikie vizuri, nilitaka nijiridhishe, kwa hiyo naomba unipe maandishi namna jambo lilivyoratibiwa, litakuwa na athari gani na litakuwa na faida gani. Mimi naamini ushahidi wa bodaboda wenyewe kueleza juu ya mchakato huu, ushahidi wa wenye ulemavu kueleza juu ya mchakato huu ni majibu tosha kwamba hili swala sio uamuzi wa serikali, hili ni la wadau wenyewe, kwamba tupeane nafasi, turatibiwe vizuri, lakini katika kuona kwamba kama walemavu na wenyewe wanafanya shughuli zao vizuri, hawawezi kushindana na mtu mwenye mikono iliyo sahihi, mwenye macho yaliyo sahihi, mwenye miguu iliyo sahihi. Ndio maana ukasema basi kuwepo na vituo vya walemavu na hawa watakuwa hivi. DC ameliratibu vizuri. Naomba niwashawishi kwamba halijaharibika hivyo, na muwe wavumilivu. Mimi baada ya hapa naingia ofisini, nitaongea na Mheshimiwa Waziri vizuri na nitamwandikia na nitarudi kwenu aidha hata Jumatatu niwe nimepata jibu, na hata kumshawishi Mheshimiwa Waziri aje aongee na nyinyi. Naomba sana.
Utaratibu wetu ambao tuliwafikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na serikali ya mkoa. Kwa hiyo tutaendelea kupanga madereva kwenye maeneo yetu, na ndugu zetu walemavu vile vile watakaa maeneo yao, na wale ambao wanatoka kule nje ya mji waje paka pale washushe abiria warudi walipo toka. Madereva bajaji pia vile vile wale ambao sio walemavu waje paka pale washushe abiria warudi walipo toka. Kwa hiyo paka hapo maelekezo mengine kama mkuu wa mkoa alivyosema yatakavyotolewa. Narudia madereva bajaji walemavu wataendelea kwenye vituo vyao, na wale ambao sio walemavu waje kwenye vituo vyao washushe abiria warudi nje ya mji.
Ndugu zangu tuliokusanyika hapa baada ya kikao chetu na nyinyi hapa chini, nilipanda juu nikawaomba kwamba niweze kuongea na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa ambaye ni waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya jambo hili la mtafaruku uliojitokeza baada ya makubaliano ambayo yalikuwa yamefikiwa ya utaratibu mzuri wa kufanya shughuli zetu za usafiri hapa mjini, na kwamba makubaliano ilikuwa kuwa na vituo 9 na vituo 3 vya bajaji. Sasa baada ya mtafaruku huo, ilibidi Mheshimiwa Waziri asimamishe zoezi hili mpaka apate maelezo ya kutosha juu ya jambo hili na utulivu wake na usalama wake. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kurudia tena ufafanuzi uliotolewa na mkuu wa wilaya ya Ilala kwamba hakuna katazo la bodaboda kuingia au kuingia mjini, bali kuna utaratibu uliowekwa wa vituo kuja kwa utaratibu.
Jambo ambalo limefikiwa muafaka na wadau wote. Baada ya mazungumzo yangu ya muda mrefu ya kumshawishi Mheshimiwa Waziri, natangaza rasmi amekubali. Amekubali utaratibu uliowekwa kwamba wenzetu wa ulemavu na bajaji zenu muwe na eneo lenu na vituo vyenu eneo lenu la kujidai, na hawa ambao waliowekewa vituo 9 waendelee na utaratibu huo. Kwa hiyo ameridhia na ameridhika. Kwa hiyo turudi kama ambavyo ilikuwa imepangwa.
Pamoja na mkuu alikuwa anafanya kikao, lakini nisitake kuwadanganya, na mimi nilikuwa nafanya kikao na waziri wetu Stella Ikupa, naye Stella alikuwa akifanya mazungumzo pamoja na waziri. Kwa wakati mkuu wa mkoa anaongea na Stella alikuwa anaongea, na bahati nzuri nimepata majibu. Ilikuwa si vizuri nianze kuwajibu mimi kabla mkuu aliyekuwa anafanya mazungumzo kujibu. Kilichokubaliwa ni hivi: walemavu waendesha bajaji wanabaki kama tulivyokubaliana. Walemavu waendesha bajaji wanabaki kama tulivyokubaliana. Hilo la kwanza. La pili, kuna hoja wasiokuwa na ulemavu. Je, sasa ndio najibu, nisubirini basi, na ndio naelekeza ufafanuzi ulivyo. Wasio na ulemavu waendesha bajaji hawataruhusiwa kuingia katikati ya jiji. Narudia tena kwa msisitizo, narudia tena kwa wasionisikia, wasio walemavu hawataruhusiwa kuingia katikati ya jiji. Lakini tulikubaliana hata sisi walemavu tupo wingi sana. Kama tutaruhusu wote watoke wapi wapi waingie mjini, hatimaye itarudi yale yale. Tutaweka utaratibu, tutajiratibu. Mwenyekiti wa bajaji yupo, tunamwamini, tumemchagua na tumewachagua viongozi, watasimamia uratibu huo, na tutashirikishana wote kwa pamoja ili kupata riziki yetu ya kila siku. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi nilioelekezwa. Hata kama sasa hivi kuna mtu ana namba ya Stella ampigie, jibu litakuwa ndio hilo. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea, Stella alipopata changamoto hiyo ya kuonyesha kama kuna zuio la kuingia mjini, hakunyoosha mkono bungeni kwa sababu liko Dar es Salaam.
Hii ni AJ Online TV. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment pia. Mimi ni Hudi Hudi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.